Naitwa Shinga Meteine, ni occupational therapist. Leo ni siku maalum kwa watu wenye USONJI duniani ambayo ni kitaalamu wanaita autism, na siku hiyo huwa inaadhimishwa kila tarehe 2 mwezi wa 4 kila mwaka. Ni siku maalum kwa ajili ya wale watu, na nielezee tu kidogo kuhusiana na USONJI ambalo lile ni tatizo la linalowapata watoto, mtu anazaliwa nayo na tatizo linatokana na mtu anapata shida kwenye kuchangamana na wengine, anakuwa na tabia za kujirudia rudia, lakini pia ni wanapata kitu kinaitwa ni neurodevelopmental kiutaalamu. Lakini pia tatizo hili linawapata watoto, yani kwenye umri wa mtoto ndio mtu anagundulika na kwamba ana tatizo lile. Lakini kuna dalili ambayo wataalamu tunaziangalia ili kuweza kumjua mtu ni ana tatizo lile la USONJI, na dalili mojawapo ni kuchangamana na wengine. Ni watu ambayo hawataki kuchangamana na wengine, wanajitenga. Lakini dalili ya pili ni kuna kitu kinaitwa sensory processing issues. Wanakuwa ni watu ambayo hawana utulivu. Kwa hiyo ni mtoto ambaye hawezi kuconcentrate kufanya kile ambacho unamuelekeza. Ni anashika hivi anakiacha, anashika hivi kwa sababu hawana utulivu. Kwa hiyo dalili mojawapo nyingine ni wanakosa utulivu. Lakini pia wanakuwa na tatizo la kuongea ambayo wanasema ni speech impairment. Yaani mtoto anaweza akawa anaongea lakini ataongea kwa kile anachokitaka yeye, lakini sio anaongea muda wote. Kwa hiyo wanakuwa na tatizo la uongeaji, yani lugha inakuwa ni sio sana, lakini sometimes wanakuwa ni bubu kabisa, haongei. Lakini ya hizo ni dalili ambazo ni tunaziangalia ili kuweza kumtem na kumgroup mtu kwamba huyu mtu ni ana tatizo la USONJI. Lakini pia tuna kama occupational therapist, sisi ni wataalamu ambayo tunaweza tukawapa matibabu wale watu ambayo wana tatizo lile. Kwa hiyo matibabu yetu tunayafanya kulingana na mazingira ya kazi lakini pia mazingira ya yule mtoto pamoja na utayari wa wazazi wake kwenye huduma ile. Lakini ni watu ambao wanapata huduma, tunatoa huduma zao kama occupational therapist na kurudi kwenye hali ambayo tunawakalm kuja kwenye hali kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia kama occupational therapist, na leo ni siku ya USONJI duniani ambayo theme yetu ni kwamba autism and humanity. Lakini tunakuwa na kala, yaani rangi ambayo inawatambulisha wale watu, na rangi ya autism ni blue, kumaanisha kwamba umoja, lakini pia kwenye inclusivity ya education, kwenye elimu wale watu tusiwatenge, yani tunakuwa tuwe kwenye inclusivity, tuwa include pamoja na watoto wengine, kwa sababu wana uwezo wa kuweza kukaa darasani na watu ambayo hawana tatizo lile. Kwa hiyo rangi yetu ni blue ambayo tunatumia kwa ajili ya wale watu, pamoja na kauli yetu ya autism and humanity. Kwa hiyo karibuni sana kwa wazazi, kwa watu ambayo wanaona watoto wana dalili zile za kutochangamana, mtoto hana utulivu, mtoto ni msumbufu. Karibuni sana General, tunatoa huduma zile na tunatoa ushauri na saa ya jinsi gani wazazi au walezi wanakaa na wale watoto, kwa sababu ni watoto ambao ni wasumbufu sana kulingana na condition yao. Kwa hiyo wanahitaji mzazi kuelewa hali ya mtoto na jinsi gani ya yule mtoto anaweza akatulia Lakini ni wapi mzazi anaweza akapata matibabu, kwa sababu ni watu wengi wanateseka sana. Tunapata complaint nyingi sana za wazazi ambazo wanakuja nazo kwamba tunapata shida ya wapi haya matatizo tunaweza tukayatibu. Kwa hayo machache, tuwakaribishe. Kauli yetu hapa ni huduma bora ni kipaumbele chetu, na sisi ndio ndugu namba moja wa mgonjwa. Karibuni sana.